Habari njema kwa wapenzi wa burudani hapa ndani ya Tanzania, hususan burudani ya muziki na haswa wale mashabiki wa Diamond Platnumz. Hii ni mara baada ya akaunti rasmi ya FIFA World Cup kumfollow msanii Diamond Platnumz kupitia kwenye ukurasa wao rasmi wa Instagram. Na baada ya kuangalia ikaja kufahamika kwamba akaunti hiyo ya FIFA World Cup haijamfollow msanii mwingine yoyote mkubwa kwa Afrika. Yani hapa tunawazungumzia wasanii kama wakina Burna Boy, wasanii kama kina Wizkid, wakina Davido, then wakaja kumfollow Diamond Platnumz ambaye ni msanii wa hapa ndani ya Tanzania. Sarafina Jerry, hili ni jambo kubwa sana kwetu wa Tanzania, lakini pia wapenzi wa burudani wa muziki, mashabiki wa Diamond Platnumz, lakini pia kwa East Africa, kwa sababu Diamond Platnumz anaiwakilisha East Africa.
Oh yeah.
Kwako wewe umeipokea vipi FIFA World Cup kumfollow Diamond Platnumz?
Oh yeah. Na ukiendelea kusema FIFA World Cup, kuna watu wengine wanaweza kawa labda hawanaelewa kwa kuchelewa. Jamani, kombe la dunia. Kombe la dunia.
Kombe la dunia, yes.
Official account imemfollow Diamond Platnumz. Hii kwanza ni kubwa kwenye muziki wake.
Yes.
Lakini pia tunajua na biashara behind muziki.
Yes.
Na biashara hiyo alienda nayo Qatar kama unakumbuka, na kina Baba Levo na nini.
Yes. Yes. Yeah.
So hii kwanza ni kubwa sana kwake mwenyewe as a brand ambassador wa hiyo biashara yake hiyo nyingine ambayo siwezi kuitaja.
Yeah.
Lakini pia ni kubwa kwenye muziki wake kwa sababu you never know, Davido ana dili lake la kuperform kwenye finali za kombe la dunia.
Yes. Kombe la dunia, yes.
You never know nini kitatokea kwa Diamond yes, kwa Diamond Platnumz.
Nini kitatokea, yes.
Na kama mtu ana kufollow, it means anataka, yes, anakufuatilia kila kitu unachokifanya.
Anakufuatilia.
So they can recognize him.
It means kwamba kuna dili yoyote ambayo Diamond Platnumz anaweza akaipata kupitia FIFA World Cup.
Anaweza kaipata, yeah. Kwa sababu kama mimi nakufuatilia wewe, unajua siku hizi CV sio kampuni nyingi zinataka watu watembee na CV zao. Kuna sehemu nyingine ukienda kuomba kazi wanakwambia naomba username yako ya Instagram. Yes, give me your Instagram handle. Mimi ndo ndachagua sasa namtaka mtu wa namna gani.
Na kuna sehemu zingine mtu anakwambia mtandaoni unatumia jina gani?
Oh yeah?
Yaani anachokimaanisha ni Instagram, yaani ndio mtandao ambao upo sana.
Yes.
Lakini FIFA World Cup hii account hawajafollow wasanii ambao wanaonekana wapo katika level za juu kuliko Diamond Platnumz sana wachezaji.
By the way, wamefollow sana wachezaji.
Nimejaribu kuangalia pale sijaona wasanii wengi, na especially kama ingekuwa ni msanii watu walikuwa na expect kwamba huenda ingekuwa ni wasanii ambao katika zile link wapo juu zaidi ya Diamond Platnumz.
Hata Davido ambaye tayari wamemrecognize.
Davido anadili nao. Umeelewa? Watu kama kina Wizkid, watu kama kina Burna Boy ambao tunaona kila siku wanafanya makubwa, wanatengeneza record kubwa, kufanya sold out katika viwanja mbalimbali. Lakini
What if, I'm sorry kwa kukukatisha. What if admin ndo yuko interested na Diamond Platnumz? I'm just kidding, lakini yote yanawezekana.
Lakini mimi siamini hivyo kwa sababu mimi naamini ni account ambayo kila unachokifanya kinakaguliwa, watu wanakiona kwamba mtu fulani account imemfollow kwa reason ipi.
Ni official sana. Yeah.
So mimi naamini mpaka Diamond Platnumz wanamfollow, kuna watu walikaa chini.
Hivi Mondi anajua umemfollow? Ma sijaona shamla shamla huko.
Inawezekana time mwenyewe hajui kwa sababu sisi ni watu wa habari, huenda ndio tumefahamu hiyo, huenda mwenyewe hajajua kwa sababu sio kitu cha kukikalia kimya.
Oh yeah.
FIFA World Cup kukufollow sio swala dogo, yani pale.
Na namuona ana update sana, anaangalia mpira, yuko Argentina, nafikiri jana alikuwa Argentina, naona ana promote sana Messi.
Yes.
Yo.
Messi, yes. Na inawezekana si unajua tena ni mtu ambaye yuko busy na vitu vingi, inawezekana kwa hiyo hajakutana nayo.
Ana watu wengi pembeni yake.
Umeelewa?
Kazi ya Baba Levo ni nini?
Yeah. Inawezekana hata labda pia Baba Levo naye yuko busy na vitu vingine.
Yeah, lakini hiyo ni kubwa sana kwenye muziki wa Diamond, kwenye muziki pia wa Tanzania. I think next time itakuwa ni wasanii wengine. Sitaki kuwataja majina nisije nikagombana na watu. Ila yoyote kinaweza kutokea kitu chochote.
Labda kwako wewe Sarafina unahisi labda ni kitu gani ambacho maybe labda ile I mean cabinet ilikaa ikasema huyu mtu inabidi tumfollow.
No, Diamond Platnumz ukizungumzia Tanzania, Diamond Platnumz huwezi kumwacha ukizungumzia muziki wa Tanzania. Unajua kuna watu wengine nje ya nchi ukitaja anatokea Tanzania sasa, oh, kwa kina Diamond Platnumz. So huyu jamani ni bendera tayari. Yaani ukizungumzia kwamba sasa hivi tunataka tuweke utofauti kwenye mashindano ya, I mean kwenye performance za kombe la dunia.
Bendera, yes.
So tunataka tuchukue nchi tofauti tofauti. Kwa Tanzania Diamond atakuwa ni option mojawapo.
Na kiukweli Sarafina, wanasema mnyonge mnyongeni haki yake mpeni.
Haki yake mpeni, yes.
Katika watu ambao wakiwa kwenye stage una enjoy kwa wasanii wakubwa wa Afrika. Yani Diamond anajitahidi sana. Ukiangalia, yani hatusemi tu kwamba kwa sababu sisi ni Watanzania, lakini ukiangalia performance za Burna Boy ni anasimama tu anaimba. Wizkid the same, Davido the same.
Huyu mshikaji alianzaga kucheza.
Umeelewa?
Unajua zamani alikuwa achezi, ila akaona wewe usinitanie.
Yes. Lakini Diamond akiwa kwenye stage, yani unaona kwamba ile shangwe yake, yani kwamba ni mtu ambaye mimi naamini kwamba even atapata opportunity ya kuweza kufanya chochote kwenye finali, kuna kitu atakifanya ambayo dunia itamrecognize kwamba yes, kuna mtu anaitwa Diamond Platnumz anatokea East Africa, tena katika nchi ya Tanzania.
Atarudi tena. Itamrecognize, yeah.
Vipi kuhusiana na East Africa kwa hili swala la Diamond Platnumz kuwa, I mean, account rasmi ya FIFA World Cup kumfollow Diamond, kwa East Africa inaongea nini?
Unajua, ngoja nikwambie, watu wanaweza kasema no, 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 hiyo sio habari, kumfollow tu sijui nini, lakini sisi tunaangalia in business way kwa sababu wangapi kuna kampuni ambazo zimesponsor World Cup.
Yes.
Sawa? Kuna kampuni ambazo bado zinaangalia watu ambao watazitangaza hizo kampuni. It means zinataka maambassador, zinataka watu ambao wanaweza kuinfluence watu kutumia hizo bidhaa.
Yes.
So kama Diamond Platnumz wamemfollow, it means ana potential.
Ana potential, yes.
Sawa sawa. Na kama ana potential, hakuna mtu ambaye kampuni yake haitaki mtu mwenye potential. Kama wakimuona Diamond Platnumz, ni kama wewe ambavyo umepita huko unaangalia watu waliowafollow na nini, utatamani umjue kila mmoja na ni tuseme wewe unapenda mpira, kwa hiyo wengi wao waliowafollow unawajua.
Yes.
So kama mimi nikienda nikiona, oh, Diamond Platnumz ni nani?
Ni nani huyu?
Naingia.
Yes, naingia ndo nakutana na vile vitu, yes.
Ah, okay, unaona account yake ni safi. Diamond Platnumz account yake ni safi.
Kiukweli katika wasanii ambao ukiingia kwenye akaunti yake lazima utabaki kidogo ni Diamond Platnumz.
Ni Diamond Platnumz. Na wako wengi ila yeye ni moja kati ya hao. Kwa usafi wa account yake, the way anafanya matangazo yake, the way ana deal na deals alizonazo. Kuna mtu anaweza kawa interested na yeye hata kama asipompa deal leo, lakini ipo siku atataja jina lake kwenye chumba chenye opportunities nyingi.
Ili swala la kama ulivyosema hapa kwamba moja kati ya wasanii ambao akaunti zao ziko vizuri, kuna somo lipi ambalo huenda labda wasanii wengine wajifunze kupitia kwa Diamond Platnumz, huenda ikawa labda ni kesho na kesho kutwa kwamba wakawa I mean akaunti fulani au watu fulani wakawa follow pale ambapo wale, I mean, mashabiki wa ile account kwenda kuangalia kwenye akaunti zao wakaweza kupata madeal. Ni kitu gani ambacho inabidi mashabiki ama, I mean, wasanii wengine wajifunze kupitia hili swala la Diamond Platnumz kuarrange vizuri account yake?
Kwanza unatakiwa kujua the big bro anajua kutofautisha family na business.
Business, yes.
Yaani huwezi ukakuta sijui mwanae kafanya nini amemposti kule. Serious, unaonaga wakina Tifa Tifa wengi kule wakina nani?
Yes. Hapa mara nyingi sana ni Insta story.
Same to Wizkid. Mi hawa watu nimewafollow. Same to Wizkid. Birthday ya mwanae hajamposti kule chini, amemposti Insta story. So after 24 hours inaondoka. If you want to stick with your family, then do you. Do you stick with your family. Lakini kama unataka business, ile pale ndo maana nimekwambia ni CV. You understand? Yani mimi kama nataka nione unachokifanya wewe Charming, I have to go on your Instagram account.
Yes.
So nitaona kama unafanya short film, kama unafanya voice over, kama unafanya picha, yani account yako iongee. You understand?
Yes.
Diamond Platnumz hilo ameliwini kwa asilimia nyingi.
Yes.
Yani account yake ukiiona unajua huyu ni mwanamuziki. Yani ushakutana na account labda ni Mnamibia huko. Ukiangalia unasema huyu modo.
Huyu model. Yes, yeah.
Kwa sababu account yake ndo inaongea, yani account inaongea. Lakini watu wengi wanashindwa kutofautisha kwamba hii ni account yangu person, hii ni ya business. Yani wenyewe wanajua this is my account, my account, my rules.
Yaani kwamba anaweza akaposti kitu chochote.
No. Yes. No, haiendi hivyo. Yani kama umejikita kwenye biashara, fata misingi ya biashara. Kama unataka kufanya unayoyataka, jiondoe nje ya biashara, bro.
Yes, yote kwa yote, congratulations kwa Diamond Platnumz, lakini pia hili ni kubwa sana kwetu sisi wa Tanzania, pia kwa East Africa, Afrika Mashariki, kwa sababu Diamond Platnumz the same pia anaiwakilisha Afrika Mashariki. Akaunti rasmi ya Instagram ya FIFA World Cup wamemfollow Diamond Platnumz. Imekuwa habari kwa sababu ni msanii pekee ambaye yupo katika rank za juu kwa hapa Afrika wa akaunti hiyo kumfollow.
Hawajamfollow Burna Boy, hawajamfollow Wizkid, hawajamfollow Davido na wasanii wengine ambao wanaonekana wanafanya vizuri, wasanii kama kina Asake, lakini wamekuja na kumfollow Diamond Platnumz. So hii inamaanisha kitu kikubwa sana na huenda ikaja kuwa na faida kubwa sana katika biashara zake, hususan katika biashara yake kubwa, biashara ya kimuziki. Wewe mwanafamilia wa E-Trending ya Rick Media, una kipi ambacho unaweza ukakizungumza hapa kufuatia hili swala la FIFA World Cup account yao rasmi ya Instagram kumfollow Diamond Platnumz?